I'm one person ambaye hupenda miujiza sana, matendo ya miujiza hata isiyo ya kawaida. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Acts of Apostles chapter 9 from 36, kuna muujiza usio wa kawaida uliotendeka mahali pale. Na Biblia inasema ya kwamba kuna mama mmoja ambaye alikuwa ni mzee, pia alikuwa ni mjane, na alikuwa anashonea wajane wengine mavazi, sweta anawapatia bure. Na Biblia inasema ya kwamba this lady by the name Tabitha or Dorcas was a servant of God, was a devout disciple. Na Biblia inasema akagojeka mpaka mwishowe akafa. Biblia inasema ya kwamba wale wote waliokuja walilia sana, wakionyeshana matendo yake, nguo alizowatengenezea wajane. Lakini Dorcas mwili wake ukawekwa katika rumu ya juu. Wale wote wakati walijua Petro alikuwa area hiyo, wakamwita wakamwambia, come over hapa Joppa, kwa sababu tuna shida imetokea. Mtu amegojeka hapa, mama amegojeka na amekufa. Wakati Petro alifika, wamama walikuwa wana display maguo, matendo mazuri ambayo Dorcas ama Tabitha alikuwa ameyatenda. Wasema hapana, huyu hawezi akakufa. Ni yeye alikuwa anatusaidia wajane, ametutengenezea sweta, ametutengenezea vitambaa, ametusaidia. Wakawa wanalia, wakampeleka Petro mpaka mahali ambapo alikuwa amemlaza. Biblia inasema ya kwamba Petro aliomba mpaka yule mama akafufuka. Kwa nini huyu mama alifufuka? Kwa sababu watu walionyeshana matendo mpaka Mungu akakuja kufufua. Alikuja kufufua kwa sababu huyu dada alikuwa na matendo mazuri aliyoyatenda kwa watu na kwa Mungu.